Maafisa wa usalama wanachunguza kisa ambapo moto ulizuka na kuteketeza bweni moja katika shule ya sekondari ya wavulana ya Shamberere, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Laban Sikolia, moto huo ulizuka usiku wa kuamkia hapo jana wanafunzi walipokuwa darasani. Mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.8 ya takriban wanafunzi 78 iliteketea kwenye mkasa huo, ila hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Mbunge wa Malava David Ndakwa, ambaye alizuru shule hiyo na kutoa malazi kwa wanafunzi walioathirika, amewataka walimu kuwa waangalifu zaidi kuhusu usalama wa wanafunzi. Kwa sasa shule hiyo imefungwa hadi juma lijalo kufuatia mkasa huo.
Hii dormitory imepasuka madirisha, window panes, roof, huko ndani vitanda zimeungua. Hiyo ni kuonyesha kwamba inataka renovation. Wanafunzi wanataka usaidizi wa malazi, wanafunzi wanataka usaidizi wa counseling. Ndio maana mimi kama mbunge wa Malava nimeamua kukimbia hapa at least kuona kile kilichotendeka na kama kuna usaidizi wowote nipeane. Na nimekuja hapa, nimeletea mwalimu mattresses, nimeletea mwalimu blankets, but they are not enough.
Moto ulianza saa 2:50, wanafunzi wote wakiwa kwa prep wanasoma, na hatukuwa na mwanafunzi upande huu wowote. Na boarding master alikuwa anatembea akaona moshi mkubwa na moto unawaka tu kwa dormitory. Ndiposa tukaita wanafunzi, tukakuja tukasaidiana kuziba huo moto, ikatushinda. Tukaita West Kenya firefighters, walileta gari lao ndio litusaidia kuzima huo moto.
Na maafisa wa usalama kaunti ya Makueni wamenasa lori moja.